No, Mpanzu ni mchezaji pia binadamu, si ndio? Huwezi kumnyoshea kidole moja kwa moja Mpanzu direct, viwango vinapanda na kushuka. Lakini pia tumpe ukweli kwamba Mpanzu atakuwa ongeze kiwango, kwamba kiwango chake hakilizisi. Sio yule Mpanzu ambao tunamuimba, sio yule Mpanzu revolution of football in Tanzania, sio yule tunaomjua sisi au unaomjua mimi. Mpanzu ongeze kiwango, ni mchezaji mzuri, naamini Mpanzu ana uwezo mkubwa. Ajitathmini, afanye mazoezi ya kutosha, atengeneze confidence yake, arudishe kiwango chake. Sisi tuna imani naye, tunajua Mpanzu ni mchezaji mkubwa na mchezaji mzuri. Wana Simba sisi tuna imani naye, ila tunamkumbusha aongeze kiwango chake. Ya.
Wanasema kwamba huenda lile sekeseke la kutakiwa na Young Africans ndilo ambalo linachangia, ama wapo ambao wana imani pia potofu kwamba Mpanzu huenda akawa anapokea posho kutoka kwa Young Africans. Hizo ni hisia za mashabiki.
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwa kitu kwa kweli kwamba Mpanzu eti anapokea posho. No, si kweli. Kiwango chake tu kimeshuka, kwa sababu ukiongea kupokea posho, wapo wachezaji wanaweza kuathiri timu wakipokea posho kushuka kwa kiwango. Utanunua wachezaji wangapi? Kwa sababu Simba sasa hivi kuna mawinga wengi wenye uwezo mkubwa. Kwa sababu ukisema hapa tuongelee hapa Mpanzu anapokea posho, anaweza kucheza Mtale nafasi yake na timu ikacheza. Kuna Abraham Morris timu ikacheza. Kuna wachezaji kibao Kibu timu ikacheza. Umeelewa vizuri. Ila mimi naamini tu kiwango chake kimeshuka, aongeze kiwango, aongeze mazoezi, confidence pia ajue anachezea timu kubwa. Sisi tunamjua Mpanzu. Sisi tulimtungia definition of Mpanzu. The revolution of football, mimi hapa ndio nilimtungia Mpanzu.
Wewe mwenyewe
Na ndio mchezaji wangu pendwa ndani ya Simba kuliko mchezaji wote.
licha kushuka kiwango.
Mimi ndio mchezaji wangu pendwa Mpanzu. Mpanzu kipindi anakuja mimi ndio kwa maabara mazito kuliko mshabiki yoyote. Nilifika mbali kabisa mimi nikaingia kwenye ma calculation huko, umeelewa? Na naamini Mpanzu yuko vile vile, ila kiwango tu kimeshuka. Ongeze tu morali, ajue motisha. Wachezaji wanapitia kipindi kigumu. Kama watu wanaweza kumlea mchezaji ambaye toka aje afungi magoli na bado anampa moyo, sembuse Mpanzu.
Nani huyo? Nani huyo?
Dube.
Nini shida ya Dube?
Shida ya Dube hajui mpira, mbovu, ni striker mbovu, hakuna cha shida. Mimi siwezi kuwa muongo au kuwa mnafiki. Striker mzuri anaonekana. Dube ni mchezaji wa vipindi au namba 9 wa vipindi. Kipindi by kipindi, kipindi by kipindi, kipindi by kipindi. Yeah.
Ally Kamwe anampa moyo kwamba hizi ni nyakati ambazo binadamu yote anapitia kwenye maisha.
Ndio maana nimesemaje? Kama Yanga wenyewe wanampa moyo Dube na japo mchezaji mbovu, sembuse sisi kumvumilia Mpanzu hapa tunajua quality yake. Hivi unaelewa vizuri? Kama Yanga wanampa moyo Dube mchezaji mbovu au namba 9 mbovu, sembuse sisi kumvumilia Mpanzu ambaye tunajua kiwango chake. Swali la msingi mdogo wangu hilo.
Question mark.
Ya, kama Yanga anaweza kumvumilia na kumpa moyo mchezaji mbovu Dube, sembuse sisi kumvumilia Mpanzu ambaye tunajua kiwango chake. Mpanzu gravity person people.
Mpanzu?
Gravity person people.
Hiyo mpya kaka, sijawahi kusikia.
Taalamu hiyo. Hiyo kuna dokta yangu hapo Muhimbili hapo. Hao dokta anapenda mambo ya utaalamu hayo.
Niliona unapokea mihogo.
Wewe mambo ya kitaalamu ya daktari hayo. Mzee jana nilimuuliza kitu, kuna kitu kinaitwa nutrition and food, unakijua wewe?
Tunasoma biology
Mmeng'enyo wa chakula huo mdogo wangu, mambo ya bios hayo, mambo ya utaalamu science hayo.
Biology kaka, mimi biology unijui ndugu yangu.
Huwezi kujua mambo. Nyinyi mshazoea mambo yenu ya art.
Mambo.
Mambo ya sijui mambo ya nini wenyewe mnaita yale slave trade. Sasa mimi mambo ya tengula trade, si mambo ya population and depopulation.
Bata Mambo ya pili kofi.
Haya nini sasa mmeanza kusoma kumeza mafaili kichwani ya nini? Sisi tunatumia utaalamu.
Bana Mandala, Simba Ahmed Ally amesema ya kwamba timu zote kufuzu kuelekea makundi, basi inapaswa kuwapongeza Simba. Kuna ukweli?
Yaani Ahmed Ally kaongea kitu kizuri na mimi nilianza kukizungumza muda mrefu. Na kama baba Ahmed Ally kuna kodi hajaijua labda. Lakini anajua kama watu kwa ficha. Hawezi kufuzu makundi bila kuonana na Simba katika nchi.
Mandala?
Hawezi kufuzu bila kuonana na Simba. Hawawezi kufanya vizuri kimataifa bila kukutana na Simba Tanzania hii. Sisi Simba sisi ndio wenye kibali cha mpira Tanzania huu hapa Singano. Kwa hiyo Azam alitufuata kutomba ushauri tukashauri. Singida alitufuata kutomba ushauri tukashauri. Yanga akawa jeuri wakaenda kufungwa.
Kumbe.
Yanga akawa jeuri wakaenda kufungwa. Baada ya maji kufika hapa wakaja kisirisiri kutufuata sisi tuwape ushauri. Tukaelekeza ushauri. Fanya hapa, fanya hapa, fanya hivi. Na ndio maana tayari goli lilipopatikana likakataliwa lile goli. Sisi Simba ndio tupo hapa zile mbinu.
Bila sisi ile lingekuwa goli. Bila Simba lile lingekuwa goli. Mbinu sisi
Kwa hiyo Ahmed, kwenye ile andiko kuna ukweli kwamba
ndio kupongezwa.
walitakiwa kwenda kwa Simba bwana.
Tupongezwe, shukrani. Wanajua na washatupongeza kimya kimya. Ila akina Kizinga hawezi kujua.
Kwamba Yanga kampongeza Simba.
Sasa kama ametufuata siku tuomba ushauri tukaelekeza piteni hapa piteni hapa, kwa nini sisi kutupongeza?
Kwa hiyo unawaambiaje wakina Kizinga?
Sisi tunaambia endelee kutudharau. Na wakitudharau makundi hatuboi. Waendelee kutudharau.
Kwa hiyo endapo ndo akimdharau mnyama.
Waendelee kama watapita. Kwa mwaka jana walitudharau sisi, walienda loko.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru.